Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi na anawalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Licha ya kuwa na kijibaridi, neno la Bwana lazima iendelee. Kwa hivyo leo ningependa kuchangia ile mada. Nimeona mjadala na mdahalo kuhusu makanisa makubwa na makanisa madogo. Kuna ubishi, watu wanasema oh, Mungu ako kwa kanisa tu kubwa, Mungu anapatikana tu katika madhehebu makubwa, Mungu anapatikana tu kwa mchungaji mkubwa. Hata kuna wale ambao wako na ile Biblia inasema majivuno ya upuzi. Ukisoma Yeremia 23 mstari ule wa 32, Biblia inatambua kwamba kuna majivuno ya upuzi. Ashakumsi matusi, kuna wengi wako na hiyo majivuno ya upuzi, mpaka wanaenda pale kwa mitandao ya kijamii wanaanza kujitetea, kujisifu, kujigamba kwamba oh, Mungu hayuko kwa makanisa makubwa. Ukitaka kwenda pale pale hakuna Mungu, mahali kuna Mungu lazima ikuwe imepanuka. Nani anakudanganya? Ukiangalia kanisa ambayo Paulo alikaa kwa muda mrefu sana, kanisa wa Efeso, ilikuwa kwa chumba ambaye alikodesha ya mtu ambaye anaitwa Tyrannus, chumba kidogo sana. Pale ndipo kanisa wa Efeso ilikuwa. Pale ndipo Paulo alikaa kwa muda mrefu sana, kwa miaka 3. Ilikuwa kanisa kadogo. Kwa hivyo kuna ile dhana kwamba lazima ikuwe mega church ndio Bwana anapatikana mahali pale, na hii ni makosa sana. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie hii mada kwa undani. Mungu anasema nini kwa ajili ya mambo madogo? Mungu anasema mambo yapi kwa ajili ya vitu ambavyo vimedharauliwa? Makanisa ambayo imedharauliwa, wachungaji ambao si wachungaji tajika, wale ambao hawana sifa, wale ambao hawana matawi, wale ambao hawana jina. Biblia inasema mambo gani kuhusu watu kama hao? Maana ninaona juu mtu ni mchungaji, juu anaanza kuambia watu hey, kanisa ndogo haina Mungu, na unaona pale watu wanasema yes bishop tell them. Ikanihuzunisha sana, maana tuko na ile upungufu ya ufahamu ya mipango ya Bwana. Hii mambo yote ni mipangilio ya Bwana na lazima tuangalie katika muktadha ya maandiko. Twende moja kwa moja kwa maandiko, kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11 ndio nitake tu kukujuza kuna vitu ambavyo utakosa kwa ajili ya hiyo majivuno ya upuzi. Kwa ajili ya hiyo majivuno ya upuzi itakufanya ukose baraka zingine, itakosa kupata ufahamu mengine, utakosa kuelewa mambo mengine kwa ajili ya hiyo majivuno ya upuzi. Siwezi kuenda kanisa ndogo, siwezi kusikia mchungaji mdogo, siwezi kusikia mahubiri ya mchungaji ambaye hana kanisa, hana tawi, hana nini. Tuende kwa maandiko, Mathayo 11 mstari wa 25. Sikia yale Yesu anasema. Wakati huo Yesu alisema, nakushukuru e Bwana, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Niruhusu nirudie. Wakati huo Yesu alisema, nashukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Mungu abariki neno lake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajibu hii swali. Watu wanatarajia Yohana Mbatizaji, iko kwa maandiko, wanatarajia akuje kwa mavazi ambaye ya kupendeza. Walikuwa wanatarajia Yohana Mbatizaji akuje na zile designer clothes, akuje na ile mbwembwe, akuje na ile anapendeza. Yesu anauliza, mlikuwa mnaongoja mtu aina gani? Mtu anaishi kwa nyumba ya kifahari, mtu ambaye ako na elimu zaidi, mtu ambaye anatoka katika ufalme, mtu ambaye anasifika, mtu ambaye anatoka kwa jamii ambayo iko na jina. Yesu akawaambia, inampendeza Bwana. Kuna vitu fiche, Mungu ameweka kwa haya makanisa madogo. Kuna vitu, kuna siri Bwana amehifadhi kwa wale wadogo. Kwa hivyo ile wakati ambapo unasema siwezi kusikia mambo ya huyu, siwezi kuenda kanisa ile, siwezi kusikia ule mchungaji, kuna vitu fiche, hekima ambaye Bwana ameficha kwa wachungaji ambao wana jina, kwa wale ambao wana makanisa, kwa wale ambao wako kwa runinga, kwa wale ambao wako kwa redio, wale wadogo, kuna vitu ameficha, kuna hekima na elimu ambayo amefunulia. Kwa hivyo usikuwe na hii majivuno ya upumbavu, ya upuzi, ati siwezi kusikia. Aya, na unaenda pale unajigamba, Mungu hayuko kwa kanisa, mimi ndio nabii peke yangu, mimi ndio nasikika. Ati siwezi kuenda kanisa watu wawili watatu. Mungu mwenyewe anasema mahali watatu wawili wako kwa ajili ya jina langu niko pamoja nao. Makanisa madogo siwezi kwenda. Siwezi kwenda kanisa ya hema. Siwezi kwenda kanisa ambaye haina gypsum. Siwezi kwenda kanisa ambaye hawana vyombo. Siwezi kwenda mahali mchungaji havai white collar. Siwezi kwenda mahali mchungaji halikwi. Siwezi kwenda mahali. Hizi ndio gumzo ya Wakristo, na wanakosa kupata hii elimu, wanakosa kupata ufahamu ambaye Bwana amewafinulia wadogo, watu ambao wana jina, watu ambao wamedharauliwa. Kuna siri Bwana amewafichulia. Kuna vitu mchungaji ule askofu hawezi kukufunza. Kuna itikadi, kuna mafunzo hawezi kufundi, maana Bwana hajamfichulia. Kuna somo. Mimi nafundisha watumishi wa Mungu, maaskofu ndio na wachungaji ndio wale wanafunzi wangu, na kuna vitu mi huwaambia wanashtuka, wanabaki kinywa wazi, maana kuna vitu Bwana anafichua ambavyo haviko kwa wale watu. Na wako na makanisa wanakaa pale chini wananiambia, wa sijasikia mambo haya, maana kuna vitu Bwana anaficha. Wale ambao wanasikiaga video vyangu mara nyingi wanashuhudia zile vitu unaniambia ni vitu ambavyo hata jana nimepata barua pepe, anaambia unanibariki sana kwa hii neno, mpaka mtu ananiita nikuwe baba wake wa kiroho, maana kuna vitu fiche. Kwa hivyo wewe ukikuwa tu pale, nataka tu nikaangalie Joshua Selman, nataka tu nikaangalie yule Benny Hinn, nataka tu nikaangalie TD Jakes. Kuna vitu fiche ambayo yule mchungaji atafichuliwa. Ati mimi siwezi kusimama hii crusade. Kaa pale kama una haraka, usikie dakika mbili tatu. Kuna neno, unajua neno ni nyundo. Kuna tu neno moja utasikia ibadilishe hatima yako. Kwa hivyo Yesu anawaeleza imempendeza Mungu. Si ati Mungu ajui hii kanisa ndogo, si Mungu ajui huu mchungaji mdogo, lakini kuna kasiri ambaye itaweza kukuinua, lakini juu ya majivuno ya upuuzi unawapuuza, unawapuuza na unajigamba. Yeremia, Mungu akamwambia kuna majivuno ya upuzi. Ndio tuende mbali, lazima tuondoe majivuno ya upuzi, kwamba siwezi kusikia ujamaa, siwezi kusikia umchungaji, siwezi kwenda kanisa. Wakati wa korona kuna watu wakukanyaga kanisa, maana kanisa zao kubwa zilichukua muda kufunguliwa. Unajua wale matajiri pia wako na uoga ya kifo, kwa hivyo kila mmoja anaogopa kufungua kanisa yake. Kwa hivyo unapata watu wanalaza damu nyumbani, na kuna kanisa hapo kando, hawezi kwenda pale, maana ako na majivuno ya upuzi, hawezi kwenda pale asikie neno. Kuna kakitu Mungu anafichua kwa kale ka mchungaji ambaye ako na zile koti kubwa, kwa yule mchungaji ambaye anang'ang'ana kusema ana misamiati, yule mchungaji ambaye ana hadithi, yule mchungaji ambaye hajasafiri ugaibuni, yule mchungaji ambaye anaongea na kushema, kuna kasiri pale. Yesu anaambia watu kuna vitu imempendeza Bwana kufichua kwa wale wadogo, watu ambao umewadharau miaka na mikaka. Paulo pia alizidi kuambia kanisa wa Korintho, unajua ni kanisa ambaye ilikuwa na tabia zote, Ni tabia ambayo walikuwa na upungufu ya nidhamu. Kwa hivyo walikuwa na kama dharau sana, walikuwa na dharau Paulo. Maana Corinth, hiyo mji ilikuwa na watu ambao wameimarika kifedha, walikuwa na mapato, walikuwa kuzuri, maana ilikuwa ni mji mkuu. Paulo anaambia kanisa wa Korintho kwamba Bwana anachagua. Kwa hivyo kuna wachungaji Mungu amewachagua wakuwe pale Kawangware. Kuna wachungaji Mungu amewachagua wakuwe Kibra. Kuna wachungaji Mungu amewachagua wakuwe Mukuru kwa Njenga. Kuna wachungaji Mungu amewachagua wakuwe huko mashambani. Mungu amechagua ili aibishe kukuwe na mtu pale. Wewe unasikia pale yule ambaye anaitwa Nathanieli anauliza, je, kuna kakitu kazuri kanaweza kutoka hapa? Bwana anazidi niyo kazi kuaibisha wale ambao wanaona wanaweza, wanaona wanajigamba, majivuno ya upuzi imekolea ndani yao. Kanisa ya Wakorintho, Bwana alifanya hivyo. Alichagua vitu dhaifu, alichagua vitu ambavyo vinaonekana vya upumbavu. Wale watu ambao wanaonekana wamechanganikiwa, wale watu ambao wanaonekana hawajui kupanga maneno, wale ambao wajaenda somo ya homiletics. Unajua Jumamosi nitakuwa nafunza kuhusu homiletics, jinsi ya kuhubiri. Kuna wale hawana mfumo, hawana mpangilio ya kuhubiri. Bwana alichagua watu kama hao, watu wapumbavu, watu wapumbavu duniani, wapumbavu wa dunia, wale watu ambao hawajui theolojia, wale watu ambao hawajui hata kuvaa, wale watu ambao wanakaa wako na kichaa, wale watu ambao tunatambua kama wapumbavu wa dunia, ili awaibishe wenye hekima, aibishe wenye hekima, wale watu ambao wanajiona mistari wa mbele. Bwana amechagua wale watu wanaonekana wapumbavu ili aibishe wale watu wanajiona sana. Wakorintho wa kwanza 27:28. Angalia vitu ambavyo Mungu anachagua. Ndio maana hujapata baraka yako. Hii upumbavu hii. Unajua Biblia ikisema ni upumbavu ni upumbavu. Biblia ikitaja upumbavu tunasema ni upumbavu. Hatukubembelezi. Wakorintho wa kwanza 27:28. Biblia inasema ndivyo kusema Mungu alichagua yale ambayo ulimwengu yaona ni upumbavu ili awaibishe wenye hekima, na alichagua yale ambayo ulimwengu yanaona ni dhaifu ili awaibishe wenye nguvu. Kwa hivyo kuna watu ambao unawadharau nao ndio wenye nguvu. Wale unatarajia wakuwe na nguvu wanaanguka usiku na mchana, wanaanguka kwa dhambi, wanaanguka maana hawana nguvu. Wewe unafikiria wako na nguvu, kesho unapata amepatikana katika sakata, unapata mtu ameaibika, unapata mtu amepatikana katika ulevi, unapata mtu amepatikana katika usherati, unapata askofu ako katika mambo ambaye ina aibu, maana ulitarajia ule ndiye ana nguvu, na unapata ni mdhaifu. Lakini kale kajamaa umekadharau miaka na mikaka, kale ndio kagwiji, kanasimama wima, miaka nenda miaka rudi, neno inaendelea. Unatarajia ache, anaendelea. Unatarajia afunge kanisa, inazidi kuwa na nguvu. Umepita ile kanisa kamekuwa miaka na mikaka, kako pale pale. Maana Bwana, na unapata mtu kama ako na kanisa kubwa, anafunga kanisa. Unajiuliza nini ilifanyika? Wewe ulitarajia we, Mungu anatumia ile kitu ambacho umedharau. Kale kanisa ulikaacha pale, kanaendelea tu. Maana Bwana anachagua vitu dunia inatambua ni upumbavu. Aibishe ule mtu unafikiria na hekima. Wale watu ambao unawaona wako na nguvu, Bwana anaonyesha upungufu wao. Mathayo, we mtu ambaye anadharau wa makanisa madogo, we mtu ambaye anadharau wachungaji wadogo, we mtu ambaye anadharau makanisa ambayo hayana jina. Biblia inasema Mathayo 23:11 hadi 12, Mathayo 23:11 ama hadi 12. Biblia inasema aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Kwa hivyo unaweza kuwa leo unajiona mkubwa, kesho huduma imekushinda, unapotelea pale, maana ulijiona ni mkubwa. Chunga sana, ambia Bwana kupe roho, moyo. Ndakuwa nafunza siku moja kuhusu roho ya mawe na roho ya nyama. Roho ya mawe Yesu kunyenyekea. We nyenyekea, maana uko na kanisa kubwa. Ulianzia wapi? Tukipiga darubini, ulianzia wapi? Ulianza na kanisa kubwa, ulianza na redio. Lakini nasikia saa zingine wachungaji vile wanadhihaki watu wao. Ulianzia wapi? Mi siwezi kula hii, mi siwezi kuvaa hii, siwezi kuishi mtaa hii, siwezi kuishi katika single room. Na wewe ulianzia wapi? Wakati uko juu, tumeona wale ambao walikuwa juu wanaomba chumvi. Tumeona wale walikuwa juu wanaisha. Kwa hivyo nyenyekea, wacha hii majivuno ya upuzi. Biblia inazidi kutuambia, naye yote atakaye jikweza, atakaye jikweza. Unajua shida ni watu ndio wanajikwezaga, watu ndio wanakuwa na majivuno. Atakaye jikweza, hiyo Mathayo 23:12, atakaye jikweza, ule atajiexalt, ule atajiinua mabawa, ule ambaye atajiona amefika, ule ambaye atajiona yeye ni kusema, yeye ndio, hakuna nabii, hakuna mtume kaa yeye. Biblia inasema atajidhilisha, atajidhiliwa, atafanywa anyenyekee, atafanywa ahumble. Mungu atakuaibisha. Mungu atakuaibisha. Wakati utaenda pale, watu wanafikiria uwapee hekima, unakutana na Muislamu anakuosha, anakuaibisha, maana hujui maandiko. Unapatikana kwa katika mambo ya kishirikina, unapatikana kwa mambo ya aibu, inakuwa umeaibika. Ile utukufu uliojipea, ile exaltation vile ulikuwa unajiona, atakayejidhilisha, yani umejiinua, we ndio kusema, we ndio uko sawa, atakuwezwa. Mungu atakukweza, atakuhumble wakati ambapo utaamua kujiinua. Unaona umefika sana. Kitabu cha Mhubiri 9:1 inasema sio wenye mbio katika mchezo ndio anashinda. Si ati wewe unajiona sana. Ndio maana Yesu akasema wale ambao watastahimili hadi mwisho, si ati juu uko mbele saa hii. Yesu anasema kwamba aliye mbele anaweza kuwa chini, aliye juu, aliye bwana anaweza kuwa mtumwa. Kwa hivyo si ati juu ndio unajua kupanga mbio utakuwa mshindi mwisho. Paulo anasema Korintho wa kwanza 9:27, kimbia mwendo ile hali ambayo utabanduliwa. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuangalie kabisa kabisa hii majivuno ya yenye haisaidii, tuachane nayo. Biblia inatuambia washindanao vitani sio ndio wenye hodari ndio wanashinda vita. Si ati ule mtu ambaye ako hodari anajua mikakati ndiye anashinda vita. Vita kushinda ni ile ya mwisho. Vita kushinda ni ile ya mwisho, si ati wakati huu uko na kanisa kubwa. Hapana. Mwisho wa safari utaenda mbinguni, ama Yesu atakwambia toka hapa, mtenda maovu. Maana hii majivuno, Yesu Mungu anachukia mtu wa majivuno. Kitabu cha Methali 6:16, vitu ambao Mungu anachukia ni chukizo kwake ni majivuno. Si ati ule mtu ambaye ana hekima ndiye anapata chakula. Hiyo kitabu cha Mhubiri 9:11. Si ati ile hekima yako ndio inakupea chakula, si ile ujanja wako ndio inajaza kanisa, si ile lugha yako, lugha ndio uko na lugha mnato. Hapana, ni Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi. Si watu wa ufahamu ndio wanapata mali. Si ati wewe ndio uko na ujanja sana, umepika ule mchungaji wa mdogo. Hapana, ni rehema Bwana amekupa.
Biblia inatujuza si ati ile akili ndio inaleta chakula, si ati nina ufahamu yako ndio inaleta mali, si ati wewe ndio unajua kufanya kazi ya Mungu. Hapana wapendwa, lakini wakati na bahati huwapata wote. We kitu ambacho uko nacho ni bahati. Ukuwe na kanisa kubwa ni bahati, ukuwe na washirika wengi ni bahati, upate kibali ni bahati, kanisa lako likubalike ni bahati, neno lako likubalike ni bahati, watu kukusikia ni bahati, kupata washirika ni bahati. Biblia inasema wakati na bahati huwapata wote. Kwa hivyo bahati yake inaweza kuja baada ya miaka 2. Kuna mtu bahati yake itakuja mwakani. Kuna mtu bahati yake itakuja baada ya miaka 10. Maana bahati na wakati ukuja kwa wote. Kwa hivyo watu ambao wanadharau kanisa madogo, kesho anaweza kuwa ananunua kanisa lako. Kesho anaweza kuwa ananunua shamba lako. Kesho anaweza kuwa ananunua huduma yako. Kesho anaweza kuwa pale anakubariki. Kesho anaweza kuwa pale yeye ndiye anakuzika. Kesho anaweza kuwa pale yeye ndio anakusaidia. Maana ujiwezi. Maandiko yanatuambia kitabu cha Zakaria 10:4, nani ule anayedharau siku ya mambo madogo? Nani ule anadharau siku ya mambo madogo? Who is this? Who is that that despises a small beginning? We ni nani ndio dharau wakati ya mambo madogo, siku ya mambo madogo ya mchungaji? We ni nani unayedharau? Hiyo ni swali Biblia inakuuliza. We ni nani udharau siku ya mchungaji mdogo, ya siku yake madogo? Mungu atakuaibisha. Utaibika, Mungu atajibu hiyo swali kwa njia ya kustajabisha sana. The Bible says, nani ule anayedharau siku ya mambo madogo? Kuna vitu mtu elewa kwa wakati wa mambo madogo. Aha. Angalia watu wakubwa wanajua isiri. Kuna vitu watu wadogo wako nayo huwezi kupata kwa watu wakubwa. Kuna ujanja wako nayo. Ukiangalia mtu kama Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alikuwa anazingirwa na matajiri. Raila Amolo Odinga alikuwa anajulikana na watu wakubwa, wafanyabiashara mashuhuri, lakini pia alikuwa na nafasi ya Nuru Okanga. Raila alikuwa na nafasi ya Omosh Wanawa. Raila alikuwa na nafasi ya Gaucho Calvin, watu ambao wamedharauliwa. Maana Raila alijua hii siri, lazima nikuwe na kamtu. Kuna kakitu Raila alikuwa anapata kwa hao watu, na wewe unasema hapana. Angalia mtu kama Bob Collymore, tajiri mno, mtu ambaye alikuwa na uzoefu na tajriba pana, lakini rafiki yake wa karibu alikuwa nani? Alikuwa Juliani. Juliani mwimbaji tu, ambaye ukiangalia Juliani na Bob Collymore hakuna uhusiano, lakini kuna kitu Bob Collymore alijua kuna kasiri aka jamaa kako nayo, lazima nimweke karibu. Lakini wewe pale mabawa yako ikuruhusu ukae na mtu kadogo, huwezi kukaa nao, huwezi kushiriki nao. Daudi mwenyewe, Biblia inasema Daudi alikuwa na watu ambaye hawana maana, wanamwambia mfalme kuwa kiongozi wetu. Daudi mwenyewe hana mbele wala nyuma, lakini ako na nafasi ya watu wadogo, maana kuna siri anajifunza kwa watu wadogo. Lakini we pale juu kanisa lako uko na watu 100, unaanza kudharau kanisa ndogo. Juu uko kwa runinga unaanza kudharau. Juu kuna mbunge anakujaka kanisa lako, unaanza kudharau kanisa kadogo. Juu we pale unaalikwa katika warsha na kongamano, unadharau kale kanisa kadogo. Baka unaenda pale unachukua kanisa. Unajua inahuzunisha sana, ati kanisa inaenda pale na chongeana, inaambia mwenye ardhi, nipe hii kanisa nikulipe dabo. Hiyo ni mawazo gani? Watu, na ninashuhudia kila siku, ati unaenda unachukua ardhi na wote ni kazi ya Mungu. Mbona usichague ardhi ya wapagano? Biblia inasema mali ya wapagano imewekwa kwa wenye haki. The wealth of the ungodly is laid up for the just. Na wewe unaenda kunyang'anya kanisa ingine ardhi, maana uko na pesa. Ni Mungu gani unaabudu?
Jua umejaa na ile majivuno ya upuzi. Hii kanisa haifai kuwa hapa, wacha ninunue hii shamba. Unaenda pale unalipana mara tatu, wanafurushwa. Majivuno ya upuzi. Kwa hivyo wapendwa, tuangalie mambo haya, tukue kama kitu kimoja, tukue kama mwili wa Kristo. Mwili haina madharau, mapua idharau mguu. Ni kama face towel inapanguzwa leo, unapanguza uso, kesho utapanguzia hiyo upande mguu. Ni team. Lakini majivuno ya upuzi, wengine wanajiona wameshafika mbingu, na wamekuambia safari bado ni ndefu. Wengine wanajiona ni kama yuko kwa hii dunia. Wengine wanajiona wawezi kusema kitu, wawezi kuja mitaa mabanda, wawezi kuenda mahali fulani. Yesu, Biblia inasema alienda kwa kila miji na kijijini, maana hakukuwa na madharau. Alikuwa anaenda kwa wote, anaenda anahudumia maskini. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tuache hii majivuno ya upuzi, ili utukufu wa Bwana jidhihirike na tuweze kufanya watu wakuwe na tamaa ya kujiunga na Ukristo. Lakini watu wanasema, angalia vile wanajivunia, angalia vile wanadharauiana, angalia vile wanatukana, kutukanana, wanadhihakiana, wanakejeliana. Kwa hivyo wapendwa, tukome hii tabia na Bwana atatubariki. Tupatane katika makala mengine. Masalam.